Makaa ya moto yanazidi kutiwa kwenye kiti cha waziri wa ardhi Charity Ngilu kuhusu utendakazi wake na mwenyekiti wa tume ya utekelezaji katiba Charles Nyachae.
Kuko na watu wengi ambao wameingilia mashamba ya wengine. Na hiyo
Nyachae amehoji kuwa Ngilu na tume ya ardhi nchini imeshindwa na kazi na sharti wawili hao watimuliwe.
Kufikia sasa waziri hiyo kazi nafikiri naweza kusema imemshinda, na nafikiria hii si mimi tu na nimeona hivyo, nafikiri hata wabunge wakisema ukweli wataona kazi hiyo imemshinda, na nafikiri hata yule ambaye alimteua kwa hiyo kazi na yeye ameona imemshinda.
Mapema hii leo katika uzinduzi wa mradi wa kupiga msasa vipande vya ardhi jijini Nairobi na masorovea ambao wameitwa kutoka pembe zote za nchi, Ngilu amesisitiza kuwa hang'atuki ng'o na kuwa kazi yake inaonekana na umma, hususan utoaji wa hati miliki ya ardhi kwa Wakenya wengi zaidi katika historia ya taifa hili.
Again, I say the land reforms here involve digitization, which we have taken up really seriously, that for the first time we are doing automation of our records, and that is what should have been done before. And let me say here that since we promulgated the new constitution on August 27, 2010, I think he himself was there. And surely I want to ask Charles Nyachae, this is his final year in that office. I have never seen him come to my office.
To say Kenyans can see what is being done, I think really is to play with the minds of Kenyans. And I believe if the people of Kenya stop to analyze the process and not just be carried away by what I would call cosmetic gestures, yeah, which they are not addressing the real issues that lie behind that insofar as implementing land law reforms are concerned, I believe even the people of Kenya will reach the same conclusion that the Cabinet Secretary has failed. I have nothing personal against the Cabinet Secretary, but I'm afraid that that is my position on the matter.
Kulingana na Nyachae, tofauti kati ya waziri Ngilu na mwenyekiti wa tume ya ardhi Muhammad Swazuri ni mojawapo tu ya vizingiti katika mabadiliko katika sekta ya ardhi, mengine yakiwa ni kudinda kwa waziri Ngilu kuwasilisha mswada kuhusu ardhi ya jamii iliyotolewa na tume ya Nyachae miezi 9 iliyopita. Yote 9 la 10, fahali wawili wakipigana nyasi ndiyo huumia. Mzee Samuel Shege, mkazi wa kitongoji duni cha Mathare hapa Nairobi, anatumai kuwa mradi ulioanzishwa leo na waziri Ngilu wa kutolewa kwa hati miliki kutamwezesha kupata ardhi yake ambayo anadai imenyakuliwa.
Mimi iko na yani mataito yangu ya shamba na ye nilisema jenge wai watu wanaita squatters wakataa. Sasa wanaanza kunisomea kwa manyumba wakisemaga uende unanunua shamba namna gani na sisi iko.
Shege aliahidiwa na Rais Uhuru Kenyatta kuwa atapata vipande vyake viwili alipokuwa katika uzinduzi wa kutengenezwa kwa barabara ya Muratina mwezi jana, na hadi leo bado hajakata tamaa. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.